Kwenye medani za kisiasa, naibu gavana wa kaunti ya Wajir Ahmed Ali Mukhtar amekabidhiwa tiketi na chama cha UDA kuwania tiketi ama kuwania kiti cha ugavana katika kaunti hiyo. Akizungumza kwenye kikao na wanahabari baada ya kupokea cheti hicho, Mukhtar ambaye amehudumu kwa miezi 8 kama gavana amedokeza kuwa jukumu lao kuu sasa ni kuhakikisha mrengo wa Kenya Kwanza unaoongozwa na naibu rais William Ruto umenyakua kiti hicho cha ugavana katika kaunti hiyo. Kwenye kikosi hicho cha UDA, Profesa Mohamed Yussuf Elmi atakuwa naibu gavana, huku Shalo Abdullahi Yahya akiwania useneta, huku Maimuna Osman Gabo akiwania kiti cha mwakilishi wa wanawake.
When the DP coined that bottom-up approach, I believe he somehow had the northern region in mind, because we are at the very, very bottom, and those regions are his target to bring them at bar to those at least developed counties in the other parts of the country. So we believe he is somebody who has the region at heart, contrary to the other contenders who have been commenting and saying the people of northern Kenya should not be receiving what they receive from the exchequer.
As you know, the deputy president, who is our party leader, was the guy who has really fought the BBI such that we don't lose the money in northern Kenya. So if you could do then, why not when he's in charge of the government?
Correct the historical disparities within this country, where the people of Northeastern have been marginalized, both economically and politically. So I think this policy of bottom-up will correct this disparity and bring equity and equality within our nation.
With my UDA team, we are the winning team, and with Wajir, we are hitting the road to campaign for Honorable William Samoei Ruto.